Karibu na hii ni Bongo Digital TV, mimi ni Voice of Siraji na kuletea updates kutoka studio za Bongo Digital TV. Nikukumbushe kuendelea kutune on, lakini pia kusubscribe kwa sababu utakuwa karibu na Bongo Digital TV ili kupata updates on time. Kwenye updates nina taarifa kuhusiana na moja ya boxer ambaye ameitambulisha industry ya boxing katika mipaka na nje ya mipaka ya Tanzania, Hassan Mwakinyo, na leo na jambo lake. Bondia Hassan Mwakinyo mwenye umri wa miaka 27 ambaye anajiandaa na pambano lake dhidi ya bondia Marekani Peter Dobson mwenye umri wa miaka 32 ambalo limepangwa kufanyika Disemba 30 mwaka huu 2022 katika uwanja wa Mount Sisang Zanzibar. Ameelezea masikitiko yake kwa kile alichodai mabondia wa Zanzibari wameandika barua wakidai hiyo ni fursa ya Wazanzibari na sio Watanzania bara. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Mwakinyo ametweet na kusema kwamba baada ya miaka mingi kupita, nimekuwa mstari wa mbele sana kuipambania boxing ya Zanzibar mpaka kufanikiwa kupata ridhaa kupitia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na baraza lake kupata kibali cha kufanya fighting. Ajabu ni kwamba boksa wa Zanzibar wasioona ukubwa wa hili jambo wameandika barua wakidai ile ni fursa yao Wazanzibari na sio ya watu wa Tanzania bara, so hawataki tujihusishe nao. Na sasa sijui ikisemwa kuwa kuna muungano uliopo kati yetu, muungano huo unaunganishwa na kitu gani? Anyway, kila laheri mabingwa. Akiwa anamaanisha sijui kama watu watasema kama kuna muungano ama hakuna muungano, kwa sababu muungano hawaoni kile ambacho kinawaunganisha nao. Hiyo ilikuwa ni tweet ya Mwakinyo ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Twitter akitoa taarifa kuhusiana na pambano hilo na kusema kwamba tayari amewekewa vikwazo na maboksa wenzake kutoka Zanzibari wakinadi kwamba hiyo ni nafasi ya Wazanzibari pekee na sio watu ama maboksa kutoka Tanzania bara. So hii imetafsirika vibaya. Watu wengi wamedoubt sana kuhusiana na tukio hili na kuwaona Wazanzibari kama ni watu wabaguzi. Sasa sijui sababu ni nini ambayo imepelekea yote haya kusemwa, na hatujui hatima ya pambano hilo la Mwakinyo dhidi ya Marekani huyo Dobson ambalo lilipangwa kupiganwa huko Zanzibari litahairishwa ama watabadilisha location kwa maana ya kulirudisha Tanzania bara. Mimi na wewe hatufahamu, lakini Bongo Digital TV ndo sehemu pekee ambayo itatupa sisi habari na updates kuhusiana na hili swala ambalo lina happen now. Kwa hiyo endelea kutune on Bongo Digital, lakini kama huja subscribe fanya hivyo ili kusudi uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pale tu ambapo zitakuwa zimetoka on time. Mimi ni Voice of Siraji on mic.